Kulikuwa ni genge, sasa hivi tumesahau kweli kuimba genge. Sisi ni kwa nini? Hapo zamani za kale kulikuwa ni genge, ila iko sisi wasanii wa siku hizi mbona tumesahau? Mimi nasema siwezi sahau kweli kuimba genge. Old school mi nitakuwa hapo hapo, siwezi mimi kukataa. Mimi kurap, mimi naweza kurap kama haya hauwezi kurap, niachie basi mimi niweze kurap old school pia genge ha, manake mimi natambua genge old school, hiyo ndiyo ngoo mimi najua vizuri, ni lazima mimi nitaweza kweli. Natamani mimi nikuwe namba moja kama wewe autamani kuwa namba moja, mi natamani kuwa namba moja kweli. Mimi niko msanii wa chini chini, ila hiko mi najua kuna siku moja mimi nitakuwa msanii mkubwa sana Makueni County. Hii Makueni County yetu mimi napenda sana iinuke. Mimi sitaki iachwe nyuma ni kaunti zingine kwa usanii. Genge tuko sawa, ila hiko mapato ndiyo hatupati ile tunaeza kuingia kwenye studio tuweze kweli kutambulisha hii Makueni County yetu mali tumezaliwa sisi kweli maskini jeuri. Ni lazima kwanza tutambulishe hii kaunti yetu ya Makueni, ndiyo pia ijulikane kuna wasanii wanapenda kaunti hii ya Makueni iweze haki kujulikana dunia mzima kwa wasanii, kwanza wale wanapenda old school. Kama mimi napenda genge kwa sababu genge ni genge, na ni mpaka mimi nitambulishe Makueni County. Ha, hau sio ama hamtaki Makueni County ikijulikana? Nafurahianga sana mimi nilizaliwa ni mama mzazi mmoja na baba, manake waliungana pamoja, ndio hadi wakanifuata, ndio wao wakanizaa. Kama siyo